Hello Kenyans, we are the Mombasa TikTokers. We are here to pay the last tribute to our brother Brian Chira. As for me, how I knew Brian Chira, he was a nice person. Despite what people are saying negative attitudes towards him, I believe that we don't have the ability to judge others. Thank you.
Wewe ongea.
I am Ewol Kipkoech. Brian Chira was my close friend until his demise. I get to know Brian Chira the first time I joined TikTok, but it was so unfortunate that I learned that amepass, but yote ni ya Mungu, tumtakia mema.
Utaongea.
Huyo
Utaongea. Utaongea.
Okay, ni nini umejifunza kupitia kwa Brian Chira kama TikToker mwenzako?
Brian Chira kwanza amekuwa mtu mcheshi na mtu anajua, yani ni mtu a young man mwenye alikuwa anajua kutafuta pesa. Alikuwa anasema mostly mara angeenda broke tu kidogo angeingia TikTok. So kumaanisha hata hii TikTok yenyewe inalipa. Juu maisha yenye Brian Chira alikuwa anaishi ilikuwa maisha yani an average life, si ile ya kustruggle. Unaona? Alitumia fame yake mzuri. So TikTokers wengine kitu naweza waambia, social media inalipa. Na ukitumia vizuri inaweza kuletea mazuri. So even as we pay our last tribute to Brian Chira, alikuwa jamaa mpoa mimi wenye nilimjua, hata ingawa hizo mbwembwe zote yenye alikuwa naye sometime, but alikuwa jamaa mpoa by that. You don't have to judge anybody, but ashafanya part yake, tumebakisha yetu. Thank you.
Okay, kwa majina yangu naitwa Susan Egeta. Enyewe tumempoteza Brian Chira, rafiki ambaye alikuwa anafurahisha watu hapo TikTok, tulikuwa tunafurahi. Ingawaje watu vile wanamjudge, mi naona si vizuri kwa vile Brian Chira alikuwa anatafuta jinsi anaweza ishi yani kimaisha kulingana na mimi vile naona. Lakini mimi sijapenda vile watu walikuwa wanamjudge, lakini ni mtu mzuri. By the way, hata mimi nilikuwa nampenda wakati akiwa live hapo akichekesha watu, nilikuwa nampenda sana. Alafu kitu kingine naye ningependa kama sisi TikTok wa Mombasa, ningependa tukuwe na umoja. Nimeona hiyo kitu umoja, yani hatuna kabisa. Yani mi ningependa tuwe na umoja, shida ikipata TikToker mwenzetu, tushikane mkono, tusimame pamoja naye. Kama saizi sasa hivi wakati Brian Chira ametuacha, mi by the way sijaona ma TikToker wa Mombasa wakitokezea kwa wingi. Yaani langu ningependa tu kusema tuwe na umoja, wakati mwenzetu anapata shida tuweze kujitokeza na tumsupport na tuwe na upendo.
Labda mnaweza kuwa kwako wewe labda na wana TikTokers wote kwa pamoja mnaweza kuwa mmepoteza nini kwa kuwepo kwa Brian Chira?
Okay. Sisi kama matiktoka tumepoteza rafiki ambaye ni mcheshi sana, ambaye alikuwa anatufurahisha. Yaani tumepoteza mtu ndio wa maana sana, lakini kwa watu wanaona si wa maana sana, lakini kama sisi TikToker by the way tumempoteza mtu mzuri sana.
Labda nini chenye amewahi fanya kwa TikTok chenye hautawahi sahau, ama matamshi gani yenye amewahi sema chenye hautawahi sahau?
Oh, mi basi yani hata napenda sana vile alikuwa anasema kama si pesa. Mbona nimesahau?
Hawezi ni stress.
Oh, kama we si pesa huwezi ni stress.
Wewe weka pause kidogo. Kuna pale.